تزود من قيام الليل إن النوم خسران، ولا تركن إلى ذنب فعقبى الذنب نيران.
Akhi almuslim, ukhti almuslima, ndugu yangu Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Liqiyami llail fawaid wa nadhkur fi hadhihi alhalqa alfaida as-sabi'a. Kusimama usiku kuna faida nyingi, na katika halaka yetu hii tutataja faida ya saba miongoni mwa faida za kusimama usiku. Wahiya, nayo nailu ridha min Allahi subhana, ni kupata ridhaa ya Allah subhana jalla jalalu. Allah mtukufu anasema, wa minal laili fasabbih, na wakati wa usiku mtakase yeye Allah subhana jalla jalalu. Wa atrafa nahari, na pia katika ncha za mchana, yaani nyakati zote za mchana pia mtakasie Allah subhana, la'allaka tarda, huenda ukafikia marhala ya kuridhiwa na Allah subhana jalla jalalu, kwa wewe kuridhika na yale aliyokupa Allah subhana jalla jalalu. Na mtu anaporidhiwa na Allah subhana jalla jalalu, bila shaka inakuwa ataingia katika janna kama ilivyo katika nyingi ya sura katika Qur'ani. Kwa hivyo mwenye kusimama usiku anapata radhi zake Allah subhana jalla jalalu, wa ridwanullahi akbar, na radhi za Allah mtukufu ndiyo kubwa. Tukutane katika halaka ya 8 ambayo tutaelezea faida ya 8 hapa hapa. Faidika na mawaidha. Barakallahu fikum.
وقم للواحد المعبود للقرآن خلان، إذا ما جنهم ليل فهم في الليل رهبان.